Kuna watu yani wenyewe wanakwazika wakimwona mtu mwingine kafanikiwa. Acheni kununa watu wakifanikiwa, tafuteni kujua.
Amen.
Mungu alimwambia Kaini, kama ukitenda vema, je, hautapata kibali? Ni kutenda vema, sio kuomba vema, kutenda. Kaini na Habili walitoa sadaka zao wote wawili. Kaini alitoa sadaka yake na Habili alitoa sadaka yake. Biblia inasema Bwana akamtakabali Habili, alafu Kaini akampotezea. Kaini uso wake ukakunjamana. Mwambie nako, acha kununia watu wakifanikiwa.
Acha kununia watu wakifanikiwa.
Usinune.
Amen.
Unanuna nini? Siulize wenzako wamefanikiwaje, siulize. Siulize. Majivuno tu ndio maana umekwama hapo hapo. Ukiona watu wamesogea hutaki kuuliza. Una kazi ya kuwakunjia moyo tu. Siku hizi anajidai sana, anajikuta sana kajidai, kakwambia anajidai, kakwambia. Moyo wako unauma ukiona watu wengine wamefanikiwa. Roho mbaya hiyo haitakusaidia kitu. Mgeukie nakwambia roho mbaya haitakusaidia kitu.
Roho mbaya itakusaidia kitu.
Acha kununa watu wakifanikiwa.
Acha kununa watu wakifanikiwa.
Uliza. Kwani inakugharimu shilingi ngapi?
Uliza.
Kwani kuuliza blaza, samahani, naona unanyukaga vitai fulani hivi. Kitai chako bro umenunua wapi? Kinagharimu shilingi ngapi? Anajidai na tai yake, anajidai, anajikuta ndio anavaa tai peke yake, tuone sasa kama atafanikiwa. Utashangaa mwakani ananunua na tai nyingine.
Amen.
Roho mbaya, acheni roho mbaya watu wa Mungu, acheni roho mbaya, acheni roho mbaya.
Amen.
Roho ya kwa nini? Yaani nakuuma ukiona mtu na mke wake wanaishi vizuri, nakuuma. Mtu asimweke mume wake kwenye status au kwenye Facebook, ushaumia. Yaani na wewe unavyomweka huyo mwanaume, wanaume sio Mungu. Sasa kama kwa mwenzako ndio Mungu sasa. Yaani wewe unaumia nini? Yeye ndo kamweka. Wewe kinakuuma nini? Sasa unaumia nini? Mtu kamchukua mke wake, kampeleka saluni, kampamba, kamvalisha nguo nzuri, ndo mke wake sasa kapendeza. Wewe blaza, jamaa wajui tu wanawake huyu, yani hiyo. Wanawake sio wa kuwafanyia hivi. Si wa kwake, wewe inakuuma nini? Kwani blaza wewe si uoe? Yaani kinakuuma nini? Mwenzako akimpeleka mke wake saluni, na wewe oa, umpeleke wa kwako tena umsubiri pale. Wakati wa kuosha unamwambia yule mwenye saluni, naomba nimuoshe mwenyewe. Si wa kwako, si wa kwako sasa umelipa mahali mwenyewe. Mtu ameona hapo kwenye geti lako umeweka li crown pale juu. Ameharibu hela za bure. Yaani liukuta lote amejenga na block. Huu ni upotezaji wa hela za kwako. Ukuta wangu, hela zangu, nyumba yangu, wanaokaa humu ndani, watoto wangu. Wewe kinakuuma nini? Yaani sawa sawa, kiatu ninunue mimi, kuvaa nivae mimi, kukubana kikubane wewe. Vipi bana? Yaani alivyonunua hicho kiatu, mbona kiatu kirefu sana cha kwangu? Kwani kikiteguka nikianguka unavunjika wewe? Uliza mwenzangu, umefanikiwa, umefanikiwa, fanikiwaje? Tutaondoa magomvi makanisani. Leo hii unamsikia mchungaji Kapwipwi anamsema mchungaji Mtungalaza kwa sababu moja tu, wivu. Mgeukie anakuambia, kwa nini kinakuuma wenzako akifanikiwa? Kwa nini?
Kwani kinakuuma?
Tuache kuumia na watu wakifanikiwa, tuwaulize mwenzangu umefanikiwa fanikiwaje?
Yes. Very true.
Hivyo ujue Mungu alivyotupa hii Biblia hii, maana yake ni kwamba angalia waliofanikiwa humo, igiliza njia zao.
Yeah.
Mungu akamwambia Kaini, kama ukitenda vyema utakosaje kibali? Maana yake favor is always with people who do right. Favor haiendi kwa kila mtu, favor inaenda kwa waliotenda vyema. Bwana, naomba unipe kibali chako Mungu. Give me favor. Give me favor and you're sleeping mpaka saa 4. Favor from where? Mtumishi, mimi nina roho ya kukataliwa. Huna roho ya kukataliwa. Amka asubuhi, anza kudeki humo ndani, utaona kama kuna mtu anakuchukia. Ndio Mungu anamwambia Kaini, kama ukitenda vyema kwani utakosa kibali? Maana yake si utende kama Kaini alivyotenda. Oh Mungu, mimi mkulima nalima mahindi. Nenda kanunue nyama kwa Habili. Habili niuzie tembe. Inaonekana kama Mungu anapenda nyama zilizonona. Niuzie. Unanunua, unaenda unaona unatoa, Mungu anaenda kukupa na wewe kibali. Kwani ugomvi? Biblia inasema uso wa Kaini ukakunjamana. Kwa hiyo kila mtu aliyekununia leo ni kijiba cha roho. Kaini alimnunia Habili kwa sababu Mungu alimtakabali.
Kweli. Yes.
Sio kila anayekununia anakuchukia. Wengine wanakununia kwa sababu anakuona jinsi Mungu alivyokunenepesha, Mungu anavyokupa hela, Mungu alivyokupa handsome.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Mimi nawaambia kweli, moja ya sababu kwa nini lifespan inapungua kwenye nchi ni kwa sababu vijiba vya roho vinaongezeka kila siku. Watu wana roho kubwa sana, yani hawatamani kuona wenzao wakifanikiwa. Kwa mtoto mdogo na miaka 18 pressure ishaanza kumpanda. Nini? Wivu. Yani unashindana na kila mtu mjini hapo, unashindana na kila mtu. Na wengine hapa ni wamama wastaafu kabisa. Una kazi ya kukimbizana na vitoto vya miaka 28, utakufa. Wewe kula zako pensheni, tulia. Mgeukie jirani yako, mwambie ndugu yangu, ukiniona nimepiga hatua,
Ndugu yangu, ukiona nimepiga hatua,
usitafute sababu za pembeni,
usitafute sababu za pembeni.
nifuate, nitakusaidia.
Nifuate, nitakusaidia.
Haleluya.
Amen.